Karibia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Baraza la Ulama chini ya mwenyekiti wake Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir limefanya vikao kadhaa kupitia kutafakari na kuzingatia mwenendo wa COVID-19 nchini Tanzania na hali ya utekelezaji wa ibada za swala za Ijumaa, tarawehe, hususan ukizingatia wingi wa watu wanaojitokeza misikitini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kutafakari kwa kina, baraza likizingatia ushauri wa kitaalamu, miongozo ya kiafya katika kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa corona COVID-19, pia baada ya kuzingatia kuwa funga ya Ramadhani ni nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu, na kuwa mwezi wa Ramadhani ni kipindi muhimu sana kwa waumini kutubu kwa Mungu, toba ambayo ni nyenzo pekee ya kuondosha majanga kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu. Baraza la Ulama linatoa maelekezo yafuatayo. Mwezi wa Ramadhani ni fursa adhimu. Moja hiyo. Mwezi wa Ramadhani ni fursa adhimu kwa Waislamu kuleta toba na kufanya wingi wa ibada. Hivyo misikiti iendelee kuwa wazi na waumini wanaopenda kuitumia waendelee kutekeleza ibada zao kwa utaratibu na kufuata maelekezo na ushauri wa wataalamu wetu wa afya. Kutokana na umuhimu wa kwamba mwezi wa Ramadhani ni nguzo ya Uislamu, kwa hiyo utekelezaji wa mambo yake ndio unaojenga Uislamu, na kwamba ni kipindi cha kufanya toba, toba ambayo ndiyo sababu ya kuondoa majanga kwa mujibu wa maadili ya dini ya Kiislamu. Baraza linawaagiza kwa misikiti iendelee kuwa wazi, lakini kwa kufata masharti na miko ambayo imewekwa na madaktari na wasomi wa mambo ya afya kuzilinda nafsi kupatwa na janga hili, kama vile kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka au kutumia vitakasa mikono sanitizers. Moja hilo. Jingine, kuchukua udhu majumbani na kwenda msikitini na miswala yao binafsi. Hapa tunataka kila mtu ajitahidi kadiri ya uwezo, badala ya kwenda kushika koki moja ya watu wengi, unawe uchukue udhu wako msikitini nyumbani, uende na udhu wako msikitini na ukiwa na kijimswala chako. Sasa pale ambapo bahati mbaya huna uwezo huo, ni bora ukabakia ukaswalia nyumbani. C, kuchukua nafasi ya angalau mita 1 kati ya mtu na mtu. Kwa kawaida Waislamu wanaposwali wanaambiwa kwamba tarasu, yani fungamaneni, karibianeni, msiache mwanya hata kidogo, ambao ni mafunzo ya dini na kwa ni bora kufanya hivyo, lakini kwa mujibu wa fatwa ambazo zimetolewa duniani kote, hata Al-Azhar Sharif imetoa fatwa hiyo kwamba katika dharura kama hii watu wenye kuswali wanaruhusiwa kuacha mwanya kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo misikiti yote hakikishe kwamba inaacha mwanya baina mtu na mtu kwa uchache mita 1 na ikiwezekana zaidi, ili kuepuka maambukizo ya gonjwa hili na janga hili la corona. D, uvaaji wa barakoa. Kila Muislamu aingiapo msikitini awe amevaa barakoa kwa muda atakaokuwemo msikitini, na pia ule msikiti usiwe na muda mrefu kama ada ya siku nyingine ambazo zinazokuwa za mwezi wa Ramadhani, kwamba watu wengi wanakaa msikitini kwa muda mrefu. Tunaagiza kwamba muda uwe ni mfupi kadri ya vile iwezekanavyo. Misikiti ikishafunguliwa, watu wakishamaliza swala waweze kutoka.
Kupulizia dawa misikitini baada ya swala ili kuepuka maambukizi. F. Kufungua misikiti muda mfupi kabla ya wakati wa swala na kuifunga muda mfupi baada ya wakati wa swala. Aidha pia misikiti iandae utaratibu wa kutumia maeneo yao ya wazi kwa kuweka mahema ili kuzuia msongamano ndani ya misikiti na kuunda kamati za usafi zinazowahusisha wataalamu wanaoswali katika misikiti hiyo. Katika misikiti yetu kuna watu wengi ambao ni wataalamu, wengine ni mabingwa. Basi watumike katika kamati hizo kuangalia wanachunga vipi miko ya gonjwa hili la corona. Baraza la Ulama linawaagiza mashehe wa mikoa, wilaya na kata na maimamu wa misikiti kuhakikisha utekelezaji wa maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya katika kujikinga maambukizi ya corona 19 yanayofuatwa na kuhakikisha kuwa hatua stahiki za kinidhamu zitachukuliwa kwa viongozi watakaoshindwa kutekeleza na kusimamia maagizo hayo. Kuwe kuna hali hiyo, lakini pia kutakuwa kuna hizi ufuatiliaji kutoka katika kila nyanja, kama inavyofahamika kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lina ofisi karibia kila kata na kila kijiji na hata katika misikiti. Tatu, Baraza la Ulama linasisitiza Waislamu kutumia mwezi huu wa Ramadhani kuleta toba ya kweli kwa ajili ya maslahi yao kesho kiyama na maslahi yao hapa duniani. Kipindi hiki Waislamu tukitumie kwa kutubu zaidi dhambi zetu na kujirudi zaidi kwa Mungu, kwa sababu katika maandiko imeandikwa kwamba halitupati lolote ila linatoka katika mikono yetu. Ma aswabaka min hasanatin fa min Allah, lolote jema ulipatalo latoka kwa Mungu. Wa ma aswabaka min sayiatin fa min indi nafsik, na lile linalokupata miongoni mwa baya latoka katika nafsi yako. Kwa hiyo kiimani tunaamini kwamba tatizo hili limesababishwa na madhambi ya watu. Kwa hiyo lilokuwa sahihi ni muhimu sana Ramadhani hii sasa ikatumika kwa sisi Watanzania na dunia kwa ujumla kutubu na kurejea kwa Mungu, ukweli wa kurejea, ili toba hizo ziweze kutusaidia kwa sababu imeandikwa kwamba toba zikiswihi janga lolote hata liwe kubwa vipi huondoka kwa nguvu za Allah. Aidha, baraza linawataka Waislamu wote kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua na kunuti kila swala ambazo tumekuwa tunazifanya tangu tulipotoa kauli letu ya mwanzo, waendelee nazo katika swala zote, na kwamba tutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya wingi wa ibada, dua, nyiradi na kutoa sadaka, tukiwa na yakini kwamba Allah anatuona na atatuitikia, na atatuitikia na atatukubalia na atatupa sisi Watanzania na nchi yetu, bali na viumbe wote ulimwenguni faraja yake kutokana na janga hili. Mwenyezi Mungu ameagiza kwamba kul ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia. Katika aya nyingine akisema kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sema hatowajalini nyinyi Mungu kama hamtomuomba. Kama msipomuomba atawacheni, lakini mkimwomba atawaitikia. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu sana kuweza kulifanya hilo. Baraza la Ulama linawaagiza maimamu wote kupunguza urefu wa swala. Ni bora wakati mwingine swala kuswaliwa kwa urefu, lakini tunatoa agizo kwamba katika tatizo hili la gonjwa la corona tunaagiza kupunguza urefu wa swala zote za faradhi, ziswaliwe kwa ufupi, na kuagiza pia ziswaliwe kwa ufupi. Kwa mfano, nikisema kuswaliwa kwa ufupi ni kama vile kwenye sijda, wakati mtu anaposujudu, mtu mwingine anaweza kaifuta ile sijda ikawa kali ndefu sana. Hapana, itumike kwa ufupi ambao wenye kukubalika. Ama ile swala ya tarawehe, tunashauri kwa kawaida huwa tunaswali dakika 20 kwa swala ya tarawehe, lakini kwa mwezi wa Ramadhani na kwa janga hili liliopo, Swala ya tarawih ipunguzwe iwe ni rakaa 10 tu badala ya 20. Kwa hiyo baada ya zile 10 inaswaliwa witri ambayo ni rakaa 3, na zote zinafanywa kwa ufupi ili kupunguza muda wa mkusanyiko kama ilivyoagizwa na wataalamu. Baraza la Ulama linamtaka kila muumini mwenye kikohozi mfano au mwenye mafua, hata kama haijabainika kwamba ni gonjwa gani, ni vizuri aswalie nyumbani. Aswalie nyumbani, na kwa sababu atatia watu wasiwasi na shaka, na si vizuri kuwatia shaka wenzako, hata kama ingekuwa ni mafua kawaida. Kuna baadhi ya watu katika baadhi ya misikiti mmekwenda mkamkuta mtu kama huyo, mkamuuliza vipi, anasema mimi na allergy maisha yangu yote hivi ndivyo ndivyo, kwa hiyo wala watu wasiwe na wasiwasi. Lakini sisi wengine tuna wasiwasi. Kwa hiyo ni vizuri muumini kama huyo aswalie nyumbani, ama pale atakapojua wazi kuwa kaathirika au kasuhubiana na mtu aliyeathirika, atambue wazi kuwa ni haramu kwake kuhudhuria msikitini. Tena dhambi yake ni kubwa sana. Atakapomwambukiza mtu yoyote akafariki, itakuwa ana dhambi za kuwaua watu wote ulimwenguni. Anasema kwa man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia. Aya ya Qur'an inasema mwenye kuua nafsi kipumbavu tu bila ya haki, huyo ni sawa kaua dunia nzima. Na hili halitarajii kwa Tanzania kuwa na tabia kama hiyo kwamba usababishe makusudi. Baraza la Ulama linawahamasisha wafanyabiashara na wenye uwezo nchini kujitolea vifaa vya usafi na vifaa vya kinga vya COVID-19 ikiwemo mashine za upuliziaji dawa katika misikiti zikiwemo barakoa ili ibada ziendelee bila mazingira hatarishi. Hapa tunataka tuseme kwa kawaida mwezi wa Ramadhani watu wanajitolea sana mambo mengi, lakini sasa kwa mfano kuna futari ambayo tutahitaji baadaye, wanapenda wafuturishe, lakini wabadilishe pamoja na kufuturisha kwa mtindo utakaotaja, basi waelekeze hela zao katika kuiwezesha misikiti kuweza kuwa ni misikiti salama kwa ajili ya ibada. Hili nalo pia lina ujira mkubwa pale watakapoweza kuokoa nafsi, malipo yao yatafanana na kutoa uhai kwa watu wote ulimwenguni. Mtu atakayefanya jambo likasababisha nafsi ziwe salama atapata thawabu ya kuwapa uhai watu wote ulimwenguni, kama tulivyotaja kwenye press conference iliyopita. Baraza la Ulama linaziagiza ngazi zote kuanzia kata, wilaya na mikoa kuunda kamati za kusimamia utekelezaji wa maagizo haya. Mbali ya zile ambazo tumesema kwamba itakuwa na kazi ya kuangalia usafi, lakini kuwe kuna kamati ambazo zinazunguka kama vile kusupervise na kuangalia, je, maagizo yanatekelezwa. Kamati hizo zitaundwa na mashehe, wenyekiti na makatibu wa kila ngazi husika kwa lengo la kuhakikisha maagizo haya yanatekelezwa. 8, Baraza la Ulama kwa Ramadhani ya mwaka huu linaagiza utaratibu wa kufuturisha kwa pamoja usitishwe. Ile kwamba hata watu katika majumba wakati mwingine tunakabia leo na mimi nafuturisha, kwa hiyo wanakuja watu wengi pale kuja kufuturu, na pia wako wafadhili wengine wanaamua kufuturisha msikiti wote. Kwa hiyo watu panakuwa na msongamano mkubwa. Tunaagiza kwamba kufuturisha kwa pamoja kusitishwe, na badala yake wale wote wenye nia ya kufuturisha watu wanania kuwafuturisha watu wasiokuwa na uwezo waandae futari za kubeba mikononi, take away, au kuwapa watu vyakula hivyo wapike wenyewe majumbani kwao kuepuka maambukizi. Haya ni mambo ambayo mwezi wa Ramadhani yanatokea sana, kwa hiyo hayatoruhusiwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Baraza la Ulama BAKWATA limepitisha mpango maalum, hili nalo ni muhimu kidogo. Limepitisha mpango maalum unaohusu taratibu za mazishi ya Waislamu wanaokufa kutokana na ugonjwa wa corona ili wapate haki yao ya kuzikwa kwa mujibu wa taratibu za Uislamu. BAKWATA imefanya mazungumzo na nyanja husika Ili kushirikiana na BAKWATA kuunda kamati za maziko zisizozidi watu 7 katika kila halmashauri, kuhakikisha Muislamu anayefariki na janga hili anatekelezewa mambo yote muhimu kidini katika mazingira salama bila maambukizi. Kwa hiyo Waislamu wapoe nafsi zao na rumors ambazo zinazosema kwamba watu watakuwa wanatupwa tu. Hapana. Hata hivyo hawa waliozikwa waliofariki hawakutupwa tu, lakini tunakuhakikishieni kwamba kutakuwa na kamati kama hizo katika kila halmashauri kuhakikisha kwamba muumini anayefariki anahifadhiwa vizuri. 10, pia baraza litatoa mwongozo wa kielimu. Yaani mwongozo wa kielimu utakuwa, tutatoa kama pamphlet hivi au andiko ambalo linagusa vitu vyote hivi, ambalo litakuwa limezingatia mtazamo wa dini na litazingatia ushauri wa wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19, ili Waislamu wapate mafunzo na mwongozo utakaowawezesha kujikinga na janga hili bila kigegezi. Kuna moja, Baraza la Ulama litaendelea kutoa mwongozo kila itakapoona kuna ulazima wa kufanya hivyo.